Je, unajua ni nini ambacho kinamturn on mwanaume wako? Sababu wengi ya wanawake wamekosa kuelewa ni nini ambacho kitamzingua ama kinamturn on mwanaume, because most of you think that kwa sababu utatoa nguo ama sababu wewe ni mwanamke inamturn on mwanaume. Inaweza mturn on akupige kuni na akuchukie, unaelewa? Sababu umetoa nguo, umemuonesha kuma, ndio hiyo yenyewe. Lakini do you know what turns on your man, your husband, your boyfriend? Kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika channel hii, nitakusihi tafadhali uweze kufinya subscribe na ufinye notification bell. Mazee, usiwatch hii video hadi mwisho na haujafinya hiyo liking. The more you like the video, the more it gets recommended to other people. Don't be selfish because somebody else needs to get the information that you have received. Au sio? Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi, kwani iko nini? Number one thing yenye ita turn on mwanaume, respect. Ukimheshimu mwanaume, umuoneshe ile heshima ambayo anahitaji kutoka kwako, that's a number one turn on. Number two, a submissive woman. Mwanamke atasubmit ikiwa number one, we mwanaume unamuonesha respect, unamuonesha mapenzi, unamuonesha support, unamuonesha, unampatia ile shelter ambayo anahitaji, atasubmit naturally. And when she submits, it will turn him on. So it's a two-way traffic. He does his part, you do your part, then he gets turned on. Number three, mwanaume atakuwa turned on ikiwa wewe mwanamke you will stop running your mouth, nagging, it will turn him on. And even more, he will always want to come back home early because anajua anaenda kupata amani pale kwa nyumba. Talking of amani, number four, peace. Peace will turn him on when a man gets a peaceful place, a place where he anapata peace, it will turn him on naturally. A man gets turned on with a woman who dress smartly, attracting, beautiful. Yeah? Mwanamke ambaye anajua romance, foreplay. Unaelewa? Mwanamke ambaye anajua mwanaume wangu anahitaji kitu fulani. Mwanamke ambaye anajua kupika, sio maneno na pizza, maneno na mahoteli. Hizo ni vitu zitamturn on. Mwanamke ambaye anajua mwanaume wangu anahitaji ABCD. A man will be turned on with a woman ambaye anamuelewa. Inafaa umjue mwanaume wako ni nini kinamturn on. Unajua, unaweza kuwa unafikiria wewe kukaa uchi ina turn on mwanaume, maybe it's negative. Kuna yule ambaye itamturn on ukiwa uchi, kuna yule ambaye itamturn on ukiwa umevaa nguo. Anataka aku undress, atoe vitu polepole akikuangalia, anakutoa, ana feel poa akikutoa, inamturn on. Mwanaume anakuwa turned on na mavazi yako, design yako, vile unakaa, vile unaishi, vile umejiweka, understanding yako. So many things turns on men.
But most importantly ni zile zenye nimetaja. Your dressing code turns on a man. We mwanamke ukiwa uko pale kwa ile nyumba na bwana yako ana watch TV, unakuja umevaa hot pant, umevaa bra deadly, unapita mbele yake, unamturn on kama ako pale ana watch. Eh? Unacheki tu jamaa huu amekugrab, amekuinua, amekuingiza, amekudinya, amekufika, yaani unasikia tu utamu kwiki mara hiyo hiyo, doggy style tofauti tofauti, just because you have turned him on. And turning him on doesn't necessarily mean kukudinya. Turning him on might mean making him even love you more. Tunapiga hii kitu kuni mpaka inatoa moshi. See you in my next video.